Karibu tena katika kipindi chetu cha Ndoa Yenye Ushindi, na leo ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kushirikiana maneno ya Mungu tukiangalia mpango wa Mungu juu ya ndoa. Jana tulianza kutengeneza msingi na leo tunaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuhitaji kwa neema na rehema katikati ya kipindi hiki, e Mungu uliye hai. Roho Mtakatifu, tunahitaji na tunatambua uwepo wako na nguvu zako zilizotufunika mahali hapa, maana wewe, pasipo wewe hatuwezi kufanya jambo lolote. Hivyo tunahitaji zidi kufurika kwa kutufundisha na kututia nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Leo nataka twende tukajadili kipengele kimoja katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 na ule mstari wa 24. Bado tupo kwenye ndoa ni mpango wa Mungu. Tunaangalia pale mambo muhimu sana ambayo ni mpango na ni maelekezo ya Mungu ambapo tusipoyafanya lazima yataharibu ndoa zetu. Sasa Biblia inasema hivi: kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa kuna maneno nataka tuyaangalie hapa. Cha kwanza katika mstari huu Biblia inasema ya kwamba mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, kwa maana ya kwamba na mke wake pia atamwacha baba yake na mama yake. Halafu hawa watu wataambatana pamoja. Halafu akisha ambatana pamoja, kuna jambo la pili hapo tena ya kwamba nao watakuwa mwili mmoja, watakuwa mwili mmoja. Sasa nataka tuyajadili haya mambo kwa tofauti kidogo. Cha kwanza ni uwezo wa kumwacha baba na mama, na huyu mwanamke amwache baba na mama, halafu hawa watu wawili waliomwacha baba na mama wanakuja pamoja, wanakuwa mwili mmoja katika ulimwengu wa roho. Halafu Mungu anakuwa katikati yao kama tulivyoongea hapo awali. Na kumwacha baba na mama ni katika namna zote mbili, kimwili na kiroho. Hilo lielewe vizuri sana. We baba unayenisikiliza, we mama unayenisikiliza, wewe unayejiandaa kuingia kwenye ndoa, tegesha sikio lako kwa makini, uyasikie maarifa kutoka kwa Bwana ya kwamba unapomwacha baba yako na mama yako, sio tu kuondoka pale nyumbani na kuenda kukaa peke wawili, sio hiyo tu, bali hata katika ulimwengu wa roho kuna namna fulani ambayo inabidi uachane na baba na mama. Mnavyokuja kuhama kimwili na kukaa pamoja, na roho zenu pia lazima zikae pamoja. Nitaeleza vizuri hapa ya kwamba wewe unapo nasikia tu kwamba kuna wanaume wengine wanaoa wake zao, halafu wanawaleta kwa baba yao, wanakaa pale kwenye nyumba ya baba yao, kwa unakuta ni mwanamke huyu amekuja anaishi kwenye nyumba za kwa wakwe. Kitendo hicho sio maelekezo ya kibiblia, ni nje ya utaratibu wa neno, kwa sababu Biblia inasema lazima ukamilifu wa hii ndoa ni mpaka baba, mwanamume anamwacha babake na mama yake physically, yani kimwili, anaondoka kwenye ile nyumba ya baba yake na mama yake, na mwanamke naye kimwili anaondoka kutoka kwenye nyumba ya babake na mama yake. Hawa watu wanakuja wanatengeneza himaya yao, wanatengeneza nyumba yao, wanaanza kuishi pamoja. Tunaona kimwili kabisa ya kwamba tayari wameshaachana kule. Ukienda kule ni kusalimia tu, mkirudi kule ni kusalimia tu, lakini akili zenu na mawazo yenu mnaangalia hii nyumba ambayo nyinyi mmeianzisha, mahusiano ambayo mmeanzisha ni Biblia. Asije mtu akakwambia kwamba kwani kuna ulazima, tunaweza tukabaki hapa, mbona baba ana nyumba nyingine uani huko na haikaliwi na mtu, tunaweza tukaenda tukakaa. Sikiliza, kibiblia, maelekezo ya Biblia nasema utahama, utaondoka kimwili, utaondoka. Hata kama baba yako ana nyumba 20, hata kama hapo nyumba zimepangana 20, imradi uko kwenye compound ya baba yako ama na mama yako, upo kwenye ile hema ya mama yako, ni lazima uondoke uende kwenye himaya nyingine ukaanzishe maisha mapya ya wewe na mke wako mkiwa nje ya mahusiano ya baba na mama. Hilo ni la kimwili, lakini la kiroho pia ni hali ya Kuondokana, yani ile ndoa ni ya wewe na mme wako, mke na mume, Mungu katikati. Basi hairuhusiwi kibiblia kuondoka tena kuanza kuwa na mahusiano ya unachukua mambo ya kwenye ndoa unaenda kumuhusisha mume, nani, baba, au unaenda kumuhusisha mama. Unakuta kuna wanaume wengine ambao wao hakuna maamuzi ambayo anaweza akafanya mpaka baba aseme. Yaani ni maamuzi ya kifamilia, alafu unakuta ni mpaka baba aseme, kwamba baba akisema ndio ndio na baba anafanya, mwanaume anafanya. Yaani hata kununua TV, mtu anaenda yani TV ya mke wako na mme wako, yani nyinyi unaenda kumuuliza baba, eti baba tunataka tununue TV, eti hivi tununue TV ya nchi ngapi? Ni kosa kibiblia. Sio kihali ya kawaida. Naona watu wanasema hiyo hairuhusi. Ni kibiblia hairuhusiwi wewe kuchukua mawazo, yani mambo ya familia, kwenda kuomba mawazo kwa baba yako na mama yako. Na hii sio kwa wanaume tu, hata kuna wanawake wengine hawezi kufanya kitu kingine hapo nyumbani mpaka akamuuliza, nabii tumuulize baba tuone sasa baba, kama baba ataruhusu labda baba. Hapana, Biblia inasema utaachana naye hata kwa mawazo na unaachana naye, labda muafikiane hapo ndani, mume na mume, kwamba mume na mke, kwamba nadhani hili jambo unaonaje, twende tukaombe ushauri labda kwa baba mkwe. Labda mmekubaliana kwa makubaliano, mnaondoka mnaenda kuomba ushauri kwa makubaliano, lakini isitokee mmoja wenu eti kila kitu akitaka kukifanya ni mpaka aende akaulize kwa baba yake ama kwa mama yake, eti ndio aruhusiwe kufanya hiyo kitu. Kibiblia, kutokana na huu mstari wa 24 katika ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 inakataa. Anasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake. Ataambatana na mke wake. Sasa kuambatana na mke wake, anasema nao watakuwa mwili mmoja. Sasa kuna namna hapa tena nataka niongele kuambatana. Nini maana ya kuambatana na kuwa mwili mmoja? Watu wengi sana wanasema ni Wakristo, na ninasema kabisa hili mbele ya kiti cha enzi, usipoelewa hili utaenda kuhukumiwa. Ya kwamba kuambatana na mke wake inamaanisha kila kitu kinachoendelea hapo kwenye familia ni lazima muambatane na mke wako na mme wako. Yaani hata kama we baba, isitokee baba eti unapata mshahara mke wako hajui, eti baba inapata mshahara mke anasikia tu kwamba anapokeaga, hata haelewi unapokea lini mshahara, hata hajui ya kwamba unafanyia nini. Sikiliza, alafu kesho kutwa tunakukuta kanisani, wewe bado hujawa Mkristo. Mkristo ni lazima ayaishi mafundisho ya neno la Mungu, na neno la Mungu linasema mtaambatana, mtakuwa kitu kimoja, mtakuwa mwili mmoja. Inamaanisha mshahara wako mke wako lazima ajue, lazima mshahara uweke mezani, hata kama mke wako hafanyi kazi. Leta mezani, jadili na mke wako kwamba mshahara huu na fedha hii ama kazi hii ama ni biashara hii tumeifanya, tufanye nini? Mke wako naye ashauri. Kama unadhani mashauri yake yamekuwa mepesi, una uwezo wa kumshauri tena kwamba hapana, hicho kitu nadhani tusifanye hivyo, kwa sababu lazima utoe sababu, umridhishe ili uulinde moyo wake. Isionekane ya kwamba wewe hujaambatana naye katika hayo mawazo, kwamba ni lazima muambatane naye, muwe kitu kimoja kimwili na kiroho. Lazima muwe kitu kimoja. Kiroho ni kwamba unaubeba moyo wa mme wako, unaubeba moyo wa mke wako. Kimwili ni kwamba mnakaa mnajadili. Hapo ni kuambatana, ni kuwa kitu kimoja. Kuwa kitu kimoja ni kwamba chochote kinachofanyika ni lazima mkubaliane. Ni dhambi na ni kosa kibiblia mwanaume kuwa na akaunti umeificha mahali sehemu, halafu mke wako hajui, halafu tunakuona kanisani, wewe bado hujawa Mkristo. Kama Wakristo wote tunafuata Biblia inachosema, hujaambatana na mke wako kwa kumweleza kila kitu wazi. Unapozidi kuwa muwazi ndipo unapozidi kuambatana na mke wako na kuliishi neno, kwamba unakuwa muwazi, mnashirikiana kwa kila kitu. Hapo ndio mmeambatana, hapo ndio kuwa kitu kimoja. Kwa sababu anasema ninyi mtakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja ni kwamba tayari hamna kitu anachokifanya mwanamume mwanamke asijue, hamna kitu anachokifanya mwanamke mwanaume asijue. Na hata kama mwanamke hana kazi, Yani lazima ujue ya kwamba sisi wote hatuna kazi na sisi wote tuna kazi. Yani kwa mfano mwanaume si ana kazi, mwanamke hana kazi. Lazima ujijue ya kwamba upande mmoja wote hatuna kazi, upande mmoja wote tuna kazi. Kwa maana nyinyi hamwezi kujitenga kwamba huyu hana kazi, mimi nina kazi, kwa sababu ninyi tayari ni kitu kimoja. Kwa lazima mnie mamoja, lazima mtembee pamoja, lazima mpendee kwa kupatana. Biblia inasema wawili watatembeaje pasipo kupatana? Na mapatano lazima yawepo. Biblia imeeleza kabisa mapatano ya mme na mme, ya mke na mme ni mapatano ya intimate, ya intimacy, yani yale ya kuwa kitu kimoja. Hauwezi ukawa kitu kimoja na bosi wako, hauwezi ukawa kitu kimoja. Yani haya mahusiano yamezidi sana. Hauwezi ukawa kitu kimoja na mfanyakazi wako, haiwezekani. Haya mahusiano ni ya mme na mke, kwamba ukiona kuna kitu umemficha mke wako, hauliishi neno. Hii inachambua Biblia. Ukiona kuna mambo unayaficha, kuna vihela fulani unaviweka, mke wako hajui ama mme wako hajui, hauliishi neno. Bado hamjawa kitu kimoja, bado hamjaambatana. Hali ya kuambatana ni hali ya kushirikishana, ni hali ya kusaidiana, ni hali ya kuto kuona gap, kuto kuona kwamba huyu hana kazi, mimi nina kazi. Hapo bado hamjaambatana. Ukiambatana huioni nafasi ya mwenzio, bali unajiona wewe na yeye ni kitu kimoja, kwamba kwa namna moja wote tumeajiriwa, kwa namna moja wote hatujaajiriwa, kwa sababu mimi na mke wangu hatuwezi kutengana, sisi ni kitu kimoja. Na hii ukiona umemdharau mke wako kwa sababu ya hiyo kitu ya kwamba huyu ana kazi, huyu hana kazi, bado hujaambatana naye na wala bado hujawa kitu kimoja. Na hii naomba nitoe angalizo na niombe tu kwa wewe unayenisikiliza siku ya leo na labda wewe ni mtu mzima ambaye una watoto wako tayari wameshaoa na kuolewa, na wewe pia kitendo cha wewe kwenda kuingilia mambo ya kifamilia kule, wewe ni mpinzani wa neno la Kristo na unaenda kinyume na andiko la Kristo, kwamba hairuhusiwi mkwe ama baba mkwe kwenda kuingilia mambo kule ndani, kwa sababu kuna wengine baba wanafamilia hawa mke na mme wake wameyafunga mambo yao, lakini unakuta mama mkwe yeye kazi yake ni kutafuta, kuchokonoa tu, na mke wangu amevaa suti, yeye unakuta yuko hapo analeta shida shida fulani hivi, labda kama mnaishi naye pale nyumba moja, unakuta naye anafuatilia yani, leo kesho anavaa nguo gani? Ulishatengwa. Ulishatengwa. Na nakuhakikishia vurugu nyingi kwenye ndoa huwa zinatokea pale ambapo baba au mama hajakubali kutengana na mtoto wake. Kwa hiyo unakuta bado wapo kwenye yale mahusiano. Yaani huyu ni mwanangu, bado wapo kwenye yale mahusiano, hajakubali kujitenga kwamba saizi huyu ana mke, ana familia yake, ana ndoa yake, basi nikubali kumwacha aende. Ndio wale unakuta mama wako wana vurugu vurugu, maneno maneno mengi, ni kwa sababu bado hawajaamua kujitenga. Nimesikia story moja, kuna mama mmoja ameokoka kabisa, lakini analeta vurugu kwenye ndoa ya mtoto wake wa kiume. Yaani anaingia anaongea haya, lakini mnamkuta kanisani yupo, na unakuta labda ni mzee wa kanisa, labda anafanya mambo. Kama unanisikia leo, nataka nikuambie injili isiyogushiwa. Hili ni neno la Kristo, ya kwamba kitendo cha kuingilia ndoa ya mtoto wako wa kiume, kwenda kumbugdhi mke wake, unaenda kinyume cha maandiko, unapingana na maagizo ya Mungu, na lile ni jambo la kibiblia. Yamkini unadhani ya kwamba mila yenu ndio naongea hivyo, labda kabila lenu ndio linafanya hivyo. Hayo mambo ya kikabila sitayaingilia, kwa sababu hapa mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaongea kilichokuwa kwenye kibiblia. Biblia inaongea nini? Na wewe yamkini unaweza ukawa unafuatisha mila yako, lakini unaenda kinyume na makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Amua kuokoka leo, amua kubadilika leo. Na we mwanaume ambaye ulikuwa unamficha mke wako baadhi ya vitu, kuna wengine hadi wanajenga nyumba za chini chini huko, halafu mke hajui chochote. Siku ya siku, siku ya hukumu, angalia usije ukaiacha mbingu kwa vitu ambavyo ulikuwa hujui kwamba ni vya kibiblia. Nenda kwa mke wako, omba toba leo, anza upya, mweleze kila ulichokificha.
Kifichue leo, mweleze mke wangu kuna kitu na hiki na hiki nilikuwa nimekificha, lakini baada ya mtumishi wa Mungu kufundisha, ninaona Roho Bwana ananiambia nikuambie kila kitu. Mweleze, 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 mkae kwa pamoja, mtengeneze, mwanze upya. Mungu akubariki sana. Tutakuja endelea tena kuendelea kuyachambua maandiko na kuangalia ni namna gani ndoa zetu zinaweza zikawa katika hali ya ushindi. Mungu akubariki na uwe na siku njema kabisa na usiku mwema. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba Bwana ukaipokee toba ya baba yule ambaye alikuwa akificha mali zake kwa mke wake akidhani ya kwamba yuko sahihi, lakini leo Biblia imemwachilia huru sawa sawa na maandiko ya kwamba tutaijua kweli nayo kweli itatuweka huru. Baba, ninaomba baba huyu atakapoingia katika toba au mama huyu atakapoingia katika toba, ukaipokee toba ile na ukaanze maisha mapya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tukiomba na kushukuru, amen. Amen.